Shule ya Sekondari Msambweni. Swali langu, je, hawa watoto wakishafikia katika umri wa kujitegemea mnawasaidiaje?
Swali lako ni zuri. Watoto wakifika umri wa kujitegemea, je, mnawasaidiaje? Naona umeenda mbali sana swali lako, yani umeacha nyuma, umeenda mbele zaidi. Sisi makuzi tunapomchukua mtoto katika kituo hapa mpaka kufika darasa la 7, inakuwa sisi ni kiwango cha primary kummiliki mtoto huyo kukaa katika makao ya watoto. Kwa sheria ya Jamhuri na katiba yetu, mtoto anatakiwa tumwachie ikiwa na umri wa miaka 18. Lakini bado kama ukimwachia miaka 18, kama hujamwandalia misingi, bado wewe umetengeneza bomu katika jamii, kutengeneza vibaka, waporaji na watu wasiokuwa na kazi. Sasa sisi kwanza tunahakikisha mtoto tunamsomesha vizuri, na ndio maana katika kituo chetu watoto 90% wanasoma English medium. Sijui umenipata? Ni watoto wanne tu ndani ya kituo. Naweza nikasema 95% watoto wanaokaa katika Goodwill Children Home wanasoma English medium. Kwa nini? Hatusemi kwa hili kwa labda serikali haifundishi au shule za serikali hazina maana, hatuna maana hiyo. Lakini sote tunaamini kwamba English medium ni shule ambazo ziko bora kwa sababu zitatengeneza misingi bora juu ya makuzi ya mtoto. Kwa hiyo tunahakikisha mtoto huyu hafeli, kwamba aende mpaka darasa la 7. Akifika darasa la 7, sisi tunasema hana uhalali tena wa kukaa kama watoto wengine, isipokuwa tunamhamisha boarding, na ni malengo hatujafikia kwa sababu kituo bado iko mwanzo, sasa hivi ni mwaka wa 6, hatujafikia huko. Lakini malengo yetu akifika darasa la 7, atakapopasi tunampeleka boarding, hapa anakuja kama likizo, kama nyumbani. Kuja kutuhoji maswali, kitu gani kimewavutia au sababu zipi zilizofanya mkaja mkatuhoji?
Kwa sababu shule tumeagizwa tufanye project. Kwa hiyo sisi tukaamua tuje huku kufanya hiyo project, na tukishaandika hizi data tunaandika kwenye karatasi zinaenda jiji kwenye serikali. Kwa hiyo serikali inaweza ikaona na inaweza ikawasaidia.